Walikuwa hawako wanasikizana na mama yake hata kidogo, na akasema kutoka hiyo time hatakuwa anamuita mama yake na mimi ndiye nitakuwa mama yake.
Auntie.
Ah, unatoroka nini? Si ni rafiki yako?
Document zimewekwa hapa.
Documents inakaaje?
Kuna title deed, kuna marisiti ziko hapo mingi.
Ni
Shika yeye, shika yeye.
Ah, we niache.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Niache.
Shika yeye.
Nikuache nini?
Hapana, mi niache.
Nakwambia shika yeye.
Hakuna mama, ona kenye unanifanyia hakuna.
Eh, leta. Leta.
Kuja hapa. Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. A long waiting day ndio imefika sasa. Today is the day. Tuko hapa na tuko na daktari. I think umeona the team. Niaje Ray? Ray, kuna one of our best fan alinipigia simu.
Niko poa. Na anasemaje?
Anajiita saizi na kushua hapa live chat.
Mm?
Anajiita nani? Anajiita Grace Mwangi. Grace. Grace, I think you are watching, yeah.
Grace Mwangi. Mm?
Akasema umekufa. Akasema Ray amekufa. Mpaka akanitumia picha hapa nikasema nitumie. Ah, wacha nimesema watu wakajua Grace. Eh, Grace yako na namba yangu. Akasema wewe umekufa, nikasema sio. By the person alikuwa amevaa tu wenye umevaa hivi. Lakini alikuwa na tai amenyonga vizuri.
Anavaa kama mimi.
So mimi nikamwambia hata I think tulikuwa tushaongea like 20 minutes ago.
Nikamwambia si mimi. Mm.
Nikamwambia hapana, Ray tumeongea naye 20 minutes ago na Ray ako tu fiti.
Mm. Eh.
So Grace, Ray is here na hana mtu completely sahi. Si tunamuadvertise lakini najua sahi hana mtu. We nikisema Ray hana mtu, understand Ray hana mtu.
Na ni
Na
Sawa, eh, Ray hana mtu.
ukweli, ni ukweli sina.
mimi
Hata mama anajua ni ukweli sina.
Yes, hapa hivi hakuna sahi mtu ako
Ni ukweli.
hata mimi sina mtu.
na.
Na mimi
Ya, hapa hakuna kupata mtu.
Ah, hatuta eh,
I like jokes lakini mkipata mtu ni sawa. So tuko hapa. I think mimi nimeongea sababu ya Grace.
na nimekuelewa.
Grace alikuwa na wasiwasi na wewe sana.
Namwambia niko hai. Kaa nasikia Grace niko hai.
Ako hai.
Mm.
Yeah, uko hai. So without wasting a lot of time, tumefika ile wakati ambapo tumengependa daktari aweze kufanya mambo yake.
Mm. Mm.
Tumejaribu sana kuelezea auntie. Sisi hapa hatukujangi kuharass mtu. I know most of you maybe wanasema, "Oh Kito, you are wasting a lot of time. Kito, ingia straight to the point." Lazima tuulize mtu na mtu pia ajue mambo yake. Ndio tukue na uhakika.
Mm.
Hata ukienda kwa koti wanakuulizanga mnamo tarehe fulani fulani fulani, unakumbuka hii na hii masaa fulani ilikuwa ama sikukuwa. So that's how we normally give a chance, kila mtu ajiongeleshe, atutake tu advantage ati sababu kuna mtu amefanya kitu, so tumuambush tu, labda alikuwa na akili ya kujifikiria. So we normally take time sababu ya kujua huyo mtu atajifikiria afanye kenya kinatakikana ama hapana. Asipo ndo tunachukuanga mkondo wa pili na mkondo wa tatu. So we are here as Team Kito na tuko hapa, tuko na Joy, tuko na Mr. Paul, tuko na auntie, tuko na daktari, tuko na mama na tuko na Ray. We are waiting for the results. Tuone kama Mr. Paul leo atapata vitu zake ama hatapata, juu the guy amesema yeye ataachia vitu mama in a peaceful way. So tuko hapa. Daktari, karibu. Fanya mambo yako, tungojee tuone kutakuwa namna gani. Si kweli? So tungoje liwake, tungoje liwake, tungoje liwake, daktari aweze kufanya mambo yake. Karibu, simama. Na uambie daktari akupee dawa ya nyota. Nyota.
Ndi. Mi ndakuuliza mara ya mwisho kabla nifanye chochote, mi naulizanga mtu, upo tayari chochote, upo tayari kinyi chochote kitatokea?
Chochote gani?
Mi nimekuuliza ni yako,
Mali nilikwambia kijana alininunulia vitu na ni zangu.
na mbona amekuja kuclaim?
Hiyo ndio hata mimi ndio nauliza hivyo.
Swali langu tu,
Kwa nini ana claim? Huwezi nunulia mtu kitu umempea, alafu unaitisha kitu.
na mbona wewe unachukua? That is my question, hujanijibu. Mbona swali langu ndo hili, mbona wewe unachukua mtoto wa ndugu yangu, ndugu yako kumfanya wako, unaambia kijana huyu mtoto ni wangu, unamwambia akuonyeshe badala aonyeshe mama yake. Kwa nini?
Mtoto akikuja kwangu naseme kuwa ona amani na kwangu ndio atapata. Na ukweli huyo mtoto alipata peace.
Hiyo sio issue. Mbona hukuambia ule kijana mlikuwa mnaongea na yeye, ambie mimi si mama yake, ni anti yangu. Mimi huyu mtoto ananiita anti.
Hakuwa anataka kujua mambo ya, hakuwa anataka mama yake hiyo time walikuwa hawako wanasikizana na mama yake hata kidogo. Na akasema kutoka hiyo time hatakuwa anamuita mama yake na mimi ndiye nitakuwa mama yake.
Hakuna kitu ulimfanyia.
Daktari.
Hakuna kitu nilimfanyia.
Huyu asha make up her mind.
Huyu asha nini, wewe fanya tu tukiendelea kuongea hapa we'll waste time.
Wewe fanya tu shughuli yako pia wakati. Huyo nikaa ashaamua.
Na usinizunguke,
Nataka mtoto wangu. Shikwe na madawa daktari. Asikukaribie po.
usiniguze.
Swali langu ni kama hiyo kitu ilikuwa kwa ya halali, Fanyaje?
Alikwambia nilimnyang'anya?
Usinisalimia tu.
Alikwambia nilimnyang'anya? Kuna kitu nilimnyang'anya?
Mimi sijasema umnyang'anya.
Ingekuwa ni kumnyang'anya, nimemnyang'anya vitu, ingekuwa kitu ingine.
Fanya aje shortly, vitu yani rahisi tu, usiende mambo mingi. Salamu tu mimi niende. Si tumemaliza, si umesema hapana?
Salimika.
Nipe tu salamu mimi niende. Mimi sina shida. Shida Paul ndo huyu. Paul amesalimia, hana shida na mimi. Mama ndo huyu anasalimia, hana shida na mimi.
Sina shida daktari.
Si ni wao wamekutafuta, kwani ni mimi nimekutafuta?
No, hana shida. Huyu hana shida. Salimie. Kama uko na makosa. Hana shida. Mbona umekataa? Msalimie tu iishe. Mimi niende. Umekataa kabisa. Umesema utanisalimia. Mimi niko sawa.
Ni hivyo tu.
Ale, nini?
Mimi nimechanganyikiwa mama.
Daktari amemaliza kazi.
Nini sasa?
Sikuwe na shaka.
Amemaliza.
Mimi niko sawa.
Ipe muda.
Pe muda mambo yangu ifanye kazi.
Sawa.
Una uhakika kweli?
Uko sawa?
Acha tugojee daktari.
Unafadhili kweli?
Wewe nipe muda. Nipe dakika kama 5 hivi itakuwa sawa.
Mbona naona ni kama muda umeisha bure.
Ngojea
Acha tusubiri, tungoje.
Wewe kuwa mpole. Nimetuambia aje? 5 minutes. Dakika 5. Seti saa yako.
Rosi, jiekelee Rosi. Na wazee. Au
Ama mwenye ako kwa bedroom bado.
Daktari haifanyi kazi.
Mi hata nimekosa matumaini, naona tu ni muda, sijui niende nirudi kama imeisha ama.
Siende, Tulia. Tulia tugojee kazi. Si tumelipa?
Jua kiuno yangu
Hmm?
kiuno jamani,
Kama ni kidogo.
Naona imecheza na kwako. Naona tu unataka mwenzi wako na mzuri.
Mbona haki ya kuongea na mtu anataka kwani unamtaka?
Sasa nimesema namtaka, lakini tuko kwa serious situation jamani.
Labda atamnunulia simu.
Hii simu nalipianga ama
Haya. Eh? Ulisema. Eh? Eh?
Auntie.
Ah, unatoroka nini? Si ni rafiki yako? Unatoroka nini na ni rafiki yako? Sasa mnatoroka? Ah, usiniguze kwanza, usiniguze.
Ilikuwa ifike hapo. Ah, daktari amefanya kazi nzuri.
Alikuja hapa hawezi wafanyie kitu mbaya.
We, wewe
Hawezi ni anajikuna tu yeye.
Unataka tujikune?
Sasa nyinyi hamjikuni.
Eh. Eh. Wewe mchezo hatutaki.
Kuja akuja hapa ongea na rafiki yako. Ndio, kuja ongea na rafiki yako hapa.
We, we si uende umshike.
Mimi nitamshika sasa. Haya. Nani kuja umuulize maswali ya kujibu.
We, auntie mi usiniite.
Vitu zake alikuwa anataka kufanyia nini?
Sasa huyo akuja ongea na yeye.
Muulize.
Kito kuja.
Enda ongea na yeye.
Si uongee na yeye nani?
Kito, Kito, Kito.
Ongea na yeye.
Okay, unajua mimi siwezi kuulizia maswali nani.
Ongea ukiwa mbali.
Haya basi, haya.
Paul, unaogopa unataka
Usiongee nini anataka
Sasa si
kusaidika.
kunishika?
muulize akujibu.
Paul, unataka kusaidika ama
Unataka kusaidika ama utaki?
Haya basi asimame hapo asinishike.
Eh, basi amesimama hapo. Haya, amesimama.
Ah ah, mwambie asimame hapo, ache kunishika. Mwambie asimame hapo.
Okay, si umuulize pesa zake alikuwa anataka.
Haya, Pesa zangu ziko wapi?
Tutakupea.
Mali yangu iko wapi?
Ni utapewa.
Saa ngapi?
Nipige simu.
Eh, kampiga simu.
Piga, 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 piga. Piga.
Aki auntie.
Na ah ah ah.
Auntie utadungwa hadi.
Hapana.
Apige simu.
Nataka piga simu, usinikaribie mimi.
Mm.
Auntie usiende huko utadungwa.
Hiyo ni kazi ya daktari.
Apige simu.
Piga simu.
Tanikupea namba upige.
Eh, leta. Nani napigia nani?
Huyu, lakini bado ni
Napigia simu nani? Andika namba hapa.
Ah, huyo
Muuaji.
Napigia nani?
familia.
Mtu anataka
Saidia ni
Unataka daktari
kukuua.
mtu anayestahili.
akuweke dawa ukue vile alivyo saa hii.
Ama pia unataka uwekwe dawa pia wewe.
Anapata cha anastahili kufanya.
Wewe unaongea nini?
Lakini ni family.
Nakuuliza, unataka daktari akuweke dawa?
Wewe kuja hapa. Kuja hapa.
Sikia huyu, sikia haka, ati ni familia.
Hebu enda umsaidie. Kwani hakuna mali na yeye?
Mtu anapanga kumuua anamuita familia.
Enda umsaidie.
Simama hapa. Hatunasema ni familia. Eh?
Mtu ametoka kuanguka hapa tu saa hii.
Saa hii umetoka kuanguka hapa.
Ya,
Hajatingika, anakupangia kifo unasema hapana.
Eh? Kuleta namba, weka hapa namba.
Aki huyu.
Ndio hii. Ni kopi hii. Eh. Na nitakopi. Sasa huyu sasa nikimpigia nimwambie aje? Nimwambie aje?
Yaani kwa drawer yangu.
Na anajua drawer yako.
Oh, pia yako kwa hii mpango.
Anajua drawer yako.
Unajua.
Alete nini? Alete nini kwa drawer?
Kuna bahasha iko hapo.
Kuna bahasha iko hapo? Eh, alete bahasha iko hapo. Eh.
Sikaribie.
Shika simu yako, shika. Chikune kabisa nitakuwekea hapa.
Nilikwambia siku inakuja. Ukasema hakuna daktari.
Tulikwambia siku inakuja.
Rudisha mali.
Halo.
Ongea naye. Ongea naye.
Rudisha mali.
Ongea naye.
Aisha. Aisha.
Ita Aisha, ita Mo, ita wote.
Aisha.
Ita wote.
Aisha. Wenda kwa drawer yangu. Utoe bahasha ya kaki. Uchukue motorbike ukuje haraka haraka. Akueleze mahali tuko.
Sasa gani?
Najua hujui. Nilikwambia siku inafika.
Ile medium, si hizo kubwa.
Iko na nini ndani?
Umeona?
Kuna document zimewekwa hapo.
Umeona mwanamke anahangaika.
Documents inakaaje?
Kuna title deed, kuna marisiti ziko hapo mingi.
Ni ya nini?
Mwambie acha maswali mingi alete Kenya.
Wewe wacha maswali mingi, leta kenye unaambiwa.
Kuna title deed iko hapa.
Wewe chukua hizo hiyo bahasha ndogo ulete, nasikia sijui ni medium size, si kubwa.
Eh, amletee kabla hajatoa nguo.
Eh.
Nikuja mpaka wapi?
Aya, wewe ukianza kukuja fanya hivi. Hii namba yako iko WhatsApp.
Eh.
Chukua mtu wa motorbike, ni mbali ama ni karibu na huku?
Si mbali.
Si mbali.
Mbali kidogo, nyinyi mko wapi sasa hivi?
Sasa wewe unasema ni mbali, unajua kwenye tuko.
Pin location.
Ndio nauliza nyinyi mko wapi sasa hivi?
Basi nakupinia location sawa.
Sawa.
E, nakupinia location uambie mtu wa motorbike akulete kwa hiyo location.
Haya.
Mm. Haya, kwa nani? Uliza maswali mama. Kuja hapa muulize maswali alikuwa anataka nini na maisha yako. Uliza maswali mtaki
Mimi sitaki kumkaribia huyu.
Ni ukweli, wacha mimi nimuulize.
basi muulize ama mtaki kujua.
Eh, sitaki
Wacha
Hamtaki kujua.
kumkaribia, sitaki kumkaribia.
nimuulize. Ona, auntie, ulikuwa umenipangia kifo?
Hamtaki kujua
Ni ukweli ulikuwa umenipangia kifo?
muulize maswali mjue. Haya.
We umehusika kwa kunifunga mimi.
Hapana.
Umehusika na kunifunga mimi?
Mmefunguliwa.
Na nani?
Na nani?
Nani tufungue?
Na nani?
Nani amefungua? Ni ukweli ulikuwa umenipangia kifo? Hiyo ndio swali niko nayo. Ni ukweli ulikuwa umenipangia kifo? Eh? Ulikuwa umenipangia kifo?
Utakufa.
Lakini ulikuwa umepanga hiyo kifo.
Ulikuwa umepanga kifo?
Utakufa.
Ah, ulikuwa umetupangia kifo sisi wote.
Lakini ulikuwa umepanga kifo.
Na mama hapa.
Na mimi?
Usaidike na nini? Ulikuwa wewe
Mtajirike.
Na mimi?
Oh, utajirike.
unataka tu mali.
Yeah.
Ni mali tu unataka.
Na mimi? Na mimi? Mimi si ulikuwa unataka kunimaliza? Niondoke kwa ndugu yako?
Utakufa, utaishi.
Nani? Na ile matusi yote ulikuwa umenitusi na kunidharau. Yeah. Unataka aje na mimi? Na ulikuwa unataka aje na maisha yangu?
Wewe, wachana na vitu zake.
Tunawambia bado ni
Hmm?
Ni
familia.
Ni familia gani unasema?
familia nini?
Familia nini?
Ni familia gani unatuambia?
Achana na hii kitu. Pia wewe unataka kukunini hapa.
Yeah? Sasa ulikuwa unataka aje na maisha yangu? Na vile umenidharau kunitusi?
Sasa huyu nini mbaya na huyu msichana?
Una kitu amekufanyia ama tu unajifanya.
Yeah? Sasa unataka aje? Unataka aje juu sasa wakati umefika?
Mama, mama. Huyu ni nini mbaya na yeye?
Unataka aje?
Huyu bado ako kwa madawa huyu.
Unataka aje? Unataka aje? Wacha kumfunika tabia.
Aki huyu.
Huyu bado
Ah, unataka nikuitie daktari? Yaani kile unaona na macho huoni ama huelewi?
huoni? Umetoka kuanguka hapa sasa hivi.
Si ulikuwa unakufa?
Umesikia alikuwa anakupangia kifo.
Ulikuwa unajifanya umeshtuka hapa ati umesikia
Si ulikuwa unakufa?
Wewe na wewe bado tu
Lakini
amekupangia kifo.
unakuja hapa.
mam ni auntie.
Vitu wachana na vitu zake,
Anti nini?
Wachana na hii kitu
Sawa sawa, acha ni.
wachana na vitu zake, weka chini.
Yeye alikuwa anajua
atakufunga.
Weka chini.
ni anti yako. Alikuwa
Alikuwa anajua ni
Weka chini.
anajua ni anti yako.
anti yako.
We. Acha agoroke peke yake.
Acha kuwa wazimu peke yake. Ni nini we? Joy, Joy, Joy.
Na ni nini shida? Na ni nini shida? Yaani
Ni nini wewe?
Huyu ni
Ni
unataka dawa.
kama amekorogwa tu
nini wewe?
Na kuulizaje?
kabisa.
Bado huja.
Hauko sawa.
Hauko sawa?
Huyu bado ni wazimu huyu. Bado ni wazimu.
Je, uko sawa?
Unamsaidia nini?
Unamsaidia?
Anakupangia kifo, unamsaidia.
Lakini bado ni binadamu.
Anakwambia wewe mama yako unataka kumsaidia bado.
Ni binadamu.
Binadamu.
Binadamu,
Ni binadamu ndio,
Huyu, huyu ni
binadamu anakupangia mtu kifo.
lakini huoni vituko zenye amefanya.
mnyama.
Wewe unataka kutuonyesha nini na wewe?
Ametupanga line hivi tukufe. Hadi wewe ulikuwa hadi wewe uko kwa kifo.
Nikuitie daktari ukuwe mwenda wazimu?
Ni bahati tumejua hii yote, lakini sasa tungekufa juu yako.
Wewe.
Na ni juu
We.
Juu yako na pia wewe ungekufa pia wewe juu yako pia.
yake yeye amepanga hii vitu yote.
Ni nini?
Ni nini wewe?
Ai, usituletee.
Ah.
Binadamu, binadamu. Yeye anajua mwenyewe ni binadamu. Binadamu anaweza fanya vitu kama yenyewe.
Nilikwambia kuna siku zinafikanga na Mungu yuko.
Nataka unijibu.
Wewe ulitegemea mali rahisi rahisi, mali ya haraka haraka.
Nataka unijibu.
Eh, sasa tutakuona.
Nataka unijibu.
Kwenye ulikuwa unaenda kukula nyama kwenye ulikuwa unajionyesha kwa wanawake, sasa utaenda.
Ulikuwa umetupangia kifo. Mama.
Rudisha mali ama utuambie vile unataka.
Mama. Mama, wacha tuambie ukweli. Ni ukweli ulikuwa umetupangia kifo? Acha
Sasa
Alikuwa
aseme.
kubali.
amepanga.
Ashakubali.
Sasa hii atasema aje na hajielewi? Eh? We. Ulikuwa umenipangia nini? Eh? Ulikuwa umenipangia nini? Nimeishi na shida juu yako ukitumia mtoto wangu. Eh? Unataka aje?
Yaani mimi,
Huyu sasa ndio unaniambia tuulize. Mtu mwenye hata haongei ako zake.
yaani surely mimi, yaani surely mimi
Hmm? Hata nashukuru daktari. Nashukuru daktari. Huyu ungesema kuna siku atawahi sikia. Hmm?
Alikuwa amejiinua sana.
Eh? Na kujivuna.
Ona sahi.
Ulisikia siku ile akiniambia ati tumezoea sukuma, ati hatujui hata kukula nyama ni nini.
Daktari,
Eh? Sasa utaendelea kuikula? Eh? Na utarudi kwangu kuniomba msamaha.
wekelee dawa kidogo, wekelee dawa kidogo kidogo huyo
Ah, ah,
Awekelewe.
kuja hapa mama.
huyu aje.
Eh, weka.
Huyo
Mwekee dawa.
Weka hata wamekula mali na yeye.
anasumbua huyu.
mwekelee dawa, ekelee dawa.
Eh?
Mwekee dawa, maybe atatuambia pia yeye amepanga.
Eh?
Pia atatuambia ukweli, ekelee dawa.
Eh?
Wekelea yeye
Unaenda wapi?
Mchezo hadi
Kuja, unaenda wapi?
Eh?
Kuja.
mimi najua
wekelea huyo dawa.
Kuja, ekelee.
mwenyewe naweza toroka na mtanifanyia kitu.
Kuja.
Eh.
Kuja.
Wewe
Utoroke uende wapi? Shika yeye, shika yeye.
we niache.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Niache.
Shika yeye.
Nikwache nini?
Mimi hapana, mimi niache.
Nakwambia shika yeye.
Hakuna mama, ona kenye unanifanyia hakuna.
Eh, leta. Leta.
Kuja hapa.
We
Kuja hapa.
Nilikwambia utarudi nyumbani kama umepangwa.
mama.
Si umeniambia ati huyu ni binadamu?
Sitamshika.
Shika yeye.
Wekelea yeye.
Hapana daktari.
Daktari, weka yeye dawa.
Unasumbua nini? Enda usimame hapo unyamaze.
Unasumbua nini?
Hapana.
Enda usimame hapo unyamaze. Utaekelewa pia wewe.
Tawekwa dawa. Sasa we unawekwa dawa wapi na unaona huyu ashaenda?
Mbona unashtuka shtuka?
Mbona unasumbua hapa?
Ulikuwa unatoroka nini? Si umesema ni binadamu.
Kuja ukae na familia basi.
Karibia yeye tena.
Kuja ukae na familia.
Umesema yeye ni binadamu. Enda usaidie. Acha kujikuna. Mlikula mali na yeye.
Amekutumia na uoni, bado tumefungwa macho.
Unaona karibu ukufe hapa. Eh? Ati juu ya zile vitu umefanyiwa ndio huwezi naona Joy. Eh? Juu chakula ni kidogo.
Hawezi nona.
Eh, ndio huwezi nona.
Hata unaweza pata
Unapewa chakula once.
Okay, wewe huyu mtu wako afiki. Wewe afiki.
Umekorogwa Joy, umechanganyikiwa na huyu ndiye huyu. Nilikwambia.
Sawa mama.
Ulikuwa unampenda ukiona akiwa na sasa atabaki na nini?
Huyu mtu wako wa document hata
Atabaki na nini? Wewe unaniambia nini?
Ndio maana mimi nilijua ni mwanamke mgani hajapona na bado
Nilikwambia mama ni mama.
Huyu.
Mama ni mama ni mama.
Ni kukorogwa, ni kukorogwa.
Kwani wewe
Alikuwa anakudanganya, alikulea akisema ati amekuweka vizuri. Amekuweka vizuri aje?
Wewe umechukua motorbike ama bado?
Ni vizuri daktari atakusaidia.
Nikukuja na kuja, wacha nifike. Motorbike ilikuwa mbali kidogo.
Harakisha hizo vitu ulete, umezipata?
Eh, nimepata hii inaitwa nini?
Wewe ndio unaleta na unatuuliza nini inaitwa nini?
Leta document.
Haya, nani muulize? Haya,
Motorbike nimechukua, wacha nikuje.
Harakisha. We, haya ufunguo ya gari atapata aje? Gari.
Gari. Si yeye ndio alifaa kusema.
Sasa haya gari itapatikana aje?
Aelezee.
Muulize gari utapata aje? Muulize vitu zako pia wewe nani bwana.
Nitapata aje gari? Ona.
Wewe leo umekuja pia wewe na hii kazi. Muulize vitu zako nani, uliza maswali hapa bwana.
Mary.
Leo umekuwa Muislamu hata uulizi maswali.
Na nyinyi mnanichekesha jamani.
Mary,
Nyinyi mnanichekesha.
Na nini?
Mary, Ufunguo ya gari yangu nitapata aje?
Muulize maswali.
Gari nitapata aje?
Kai.
Ha?
Ama inaletwa pia?
Unacheka, unaona ni kazi gani iko hapa?
Harakisha nani?
Utapiga simu.
Nani muulize nimefanya aje?
Na title deed ya shamba yangu iko kwa hizo documents zenye umeambiana?
Kuja na receipt za misumari uende huko ucancel.
Alete kila kitu.
Sawa.
Alete kila kitu.
Gari yangu umesema utapiga simu ikuje.
Maisha atapiga simu.
Haya, na pesa 3.7 yenye nimekuwa nikiwapatia ndaipata? Ha?
Tutatafuta, itakuja.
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 Huyu daktari amesaidia.
Ni sawa basi. Tukate kamera tumngojee ama? Eh? Tukate kamera tumngojee ajikune chikune kwanza juu ama tu.
Ajikune.
Mafans mnaona aje? Ama tungoje ziingie tu kwa kamera ziletwe.
Ajikune.
Tukate kamera.
Aongezewe, daktari muongezewe.
Aongezewe dawa hata. Huyu mama vile ametutesa hata angeongezewa dawa.
Aongezewe.
Si ndio?
Ama pia uwekwe hapa ongeze ukiwekewa pia wewe.
My people.
Wewe tunyamazie, unamhurumia utaenda kwa nani? Na huyu anaenda kwa barabara. Huyu amekuwa mwenda wazimu.
My people.
Utaenda utakuwa unaishi na nani? Hebu usiongee mbele yangu.
Wacha tufanye hivi. Wacha tungoje hizo vitu zikifika ndo tumrelease.
Usiongee mbele yangu.
Wacha saa ajikuna kune tu akiwa hapo. Hizi vitu zikifika ndo tuweze zikifika tuliwashe tena. Mimi nimesema thank you whichever time manze, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi na zaidi na enda ukae na daktari pale.
Ajikune hata akitaka kutoa nguo atoe.
Hapana.
Enda ukae pale. My people, tupatane next time. Bye bye.